Tell your neighbor, my mind, my mind,
My mind
my mind. Nafsi au nia, nafsi yangu au nia yangu.
yangu.
Bwana apewe sifa. 2 Corinthians chapter 11 from verse 1.
Korinto wa pili sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam mchukuliane nami.
Ndio? Ndio.
Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili mletee Kristo bikira safi. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake.
Listen. The word nachelea maana yake nini? Nachelea maana yake nini? Eh?
Naogopa.
Fear, naogopa. Si ndio?
Amen.
Lakini naogopa.
Kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake.
Kama vile nyoka alivyomdanganya, deception. Alivyomdanganya nani?
Hawa yake, asije akawaharibu fikra zenu,
Hawa kwa ila yake. Asije kufanyaje? Kazi ya nyoka ni kuharibu mind, fikra, mind.
akawaharibu fikra
Are you listening? Kwa kazi ya nyoka ni kuharibu nini? Huyo nyoka aliharibu mind, aliharibu fikra za nani?
mind za
Za Hawa. Paulo anasema ninaogopa yule nyoka aliyemdanganya nani?
Hawa,
Hawa, asije akaziharibu na nini? Fikra zenu.
fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo,
Mkauacha unyofu na usafi nini? Wa Kristo.
Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumuhubiri, au mlipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda vyema kuvumiliana naye.
Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Na unaona Hawa alidanganywa kwa kubadilisha nini? Mind, fikra. Bwana apewe sifa. Kama kuna vita leo tafadhali nayo ni ya mind, ni ya fikra. Sasa angalia Adam, Hawa hakuna mahali aliharibikiwa. Alichokifanya nyoka, alimdanganya, alibadilisha fikra nani zake. Yeye alikuwa anafikiria kwamba akila mti wa mema na mabaya atakufa. Bwana apewe sifa. Then anadanganywa kwamba ukila hautakufa. Fikra zimebadilika. Bwana asifiwe. Unaelewa eh?
Amen.
Unaelewa eh?
Amen.
Okay, go. The book, the Second Corinthians chapter 4.
Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra
Ndio. Ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao.
zao wasioamini,
Amepofusha fikra zao.
wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Wasioamini.
Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu kwa kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu.
Amen. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu wa dunia hii kazi yake ni kupofusha, ni kuhakikisha anatia upofu, anaharibu fikra. Nini? Fikra. Anaharibu nini? Fikra za wasioamini.
Fikra.
Changamoto ulionayo, Mungu wa dunia hii, shetani ameharibu fikra zao. Bwana asifiwe. Unaelewa nachoongea?
Amen.
Okay, go ahead. Nenda tena mbele, Wakorintho wa pili sura ya 10.
Korinto wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu nikiwapo pamoja nanyi, bali nisipokuwapo ni mwenye ujasiri kwenu.
Ndio. Ndio.
Naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao nahesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda Katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Kwa maana tukiwa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi nini?
Ya mwili.
Ya mwili.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini?
Ngome.
Ngome.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka.
Tukiangusha nini?
Mawazo.
Fikra. Kwanza hiyo silaha inabidi iweze kuangusha nini? Fikra. Bwana apewe sifa.
Amen.
Listen. Hauwezi kufanya dhambi kama fikra yako haijakamatwa na hiyo dhambi. Dhambi yoyote unayoifanya lazima fikra, mwambie mwenzako fikra.
Fikra.
Dhambi yoyote ambayo ushawahi kuitenda wewe duniani, yeyote ile, lazima shetani aikamate hiyo fikra. Kwa hiyo hiyo nia yako, fikra yako, nia yako ianze kufikiri, kuwaza hiyo nini? Dhambi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tukiangusha ngome ya nini?
Ya mawazo.
Ya mawazo.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Sasa kazi yetu Injili, tuna kazi ya kuteka nyara kila nini?
Fikra.
Fikra iweze kumtii Kristo.
Kristo.
Kwa watu ambao hawajaokoka, fikra zao hatujaziteka, zimetekwa na Mungu wa dunia. Bwana apewe sifa.
Oh yes.
Sasa fikra ya mwanadamu ikitekwa ikatii Kristo, huyo mtu ameokoka.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Yaani wewe uliyekuwa unakunywa pombe unalewa, fikra yako ilikuwa unaona ni sahihi kunywa pombe, ukiamka asubuhi fikra inakupa kiu. Bwana apewe sifa. Siku fikra ile ilipogeuzwa, ilipotekwa kwa uwezo wa Kristo, ikaanza kumwamini Kristo, ikaanza kumsema Kristo. Sasa hivi umeacha baadhi ya mambo kwa sababu fikra yako imefanyaje?
Imetekwa.
Tukiteka kila fikra iweze kumtii nini? Kristo.
Kristo.
Vita tulionayo ni kwa sababu fikra za watu wengi hazijaweza kumtii nini? Kristo.
Kristo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unasikia nichoongea?
Amen.
Leo nia, leo fikra ya mtu ikimtii Kristo ameokoka. Wewe kilichokufanya umeokoka, sura haijabadilika. Hapana. Kuna kitu kimefanyika kwenye mind, kwenye fikra yako. Umemtii nani? Kristo. Endelea chini pastor.
Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu. Mtu akijitumainia mwenyewe ya kuwa ni mtu wa Kristo, na ifikiri hivi pia nafsi, na afikiri hivi pia nafsini mwake, ya kwamba kama yeye alivyo mtu wa Kristo, vivyo hivyo na sisi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Angalia, tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Kristo.
Bwana apewe sifa. Fikra ikimtii Kristo, mtu ameokoka. Bwana apewe sifa. Ila fikra ikiacha kumtii Kristo, mtu ameacha wokovu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ukiona mtu anasema nimeokoka kweli kweli, ni kwamba fikra yake imeanza kumtii nini? Kristo. Bwana asifiwe. Kwa Ibilisi anachokifanya, vita yetu ni katika ulimwengu, sio katika ulimwengu wa damu na nyama, ni katika ulimwengu wa fikra. Bwana apewe sifa. Ni katika ulimwengu wa nini? Wa fikra. Unanisikia nichoongea? Ibilisi anachodili nacho wewe kwako ni kuhakikisha anaharibu fikra yako. Bwana asifiwe. Nenda Kolosai 1:21.
Kolosai 1:21.
Ndio.
Biblia inasema, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu, kwa matendo yenu mabaya amewapatanisha sasa
Tena adui katika nia, katika mind.
zenu. Zenu.
Kwa hiyo uadui wa Kristo na wanadamu ni mind. Bwana apewe sifa. Katika vita uadui wa mind zenu. Yaani wewe kuna unaokuja kanisani ukasali, kuna mtu mind yake anamwambia hivi, wewe umepotea. Bwana apewe sifa. Wewe huelewi. Amen. Ni uadui katika nafsi zenu. Kuna kanuni ya kuwageuza.
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia, and be transformed by renewing your mind.
Zenu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bali mgeuzwe, mbadilike kwa kufanya upya nia zenu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama nia ya mtu haitafanywa upya, huyo mtu kamwe hatakaa badilike. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama nia yako haitafanywa upya, kamwe hautakaa ubadilike. Listen. Mwili haujawahi kuugua, wala mwili haujawahi kusikia maumivu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kinachosikia maumivu kwanza ni mind. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mind ikianza kusikia maumivu, mwili umesikia maumivu. Bwana apewe sifa. Kama umeshakasirika, kumkasirikia mtu, leo nia yako ikisema sintokaa ni ugombane na nani na mtu, hiyo nia, hiyo mind ikabadilika kwa jinsi hiyo, hata mtu akukosee namna gani hawezi kugombana naye. Vita tulionayo ni vita ya mind. Mind ikikamatwa, ikitekwa nyara na ulimwengu wa giza, maisha yako yote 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 yameharibika. That's why wanasema wamechukua nafsi yake. Hamjawahi kusikia? Yaani ukiona mtu ni taila amechanganyikiwa, wanachokifanya wameteka nafsi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wameshika mind. That's why mnaona kama vile ni kichaa, mnamuita nini? Kichaa, amechanganyikiwa. Sio kwamba amechanganyikiwa, ni kwamba mind imegeuzwa. Are you listening? Unasikia?
Amen.
Alikuwa salama, alikuwa sawa, katika mind yake imegeuzwa. Bwana apewe sifa. Kwa aliyekuwa anavaa nguo njema, sasa mind imegeuzwa, anakaa kwenye dampo. Bwana asifiwe. Amen. That's why watu wote waliofilisika, ambao biashara hazijainuka tena, Ibilisi anachodili nacho, anadili na mind. Ulishangaa ulikuwa unaamka mapema kwenda kwenye biashara zako, then mind inageuka, unasikia siendi sasa hivi. Bwana apewe sifa. Kwisha habari yako, mind ime. Ulikuwa ni kijana wa protocol wa ushers, unaomba kwa bidii, then mind inageuzwa, unaomba nusu saa, baadaye uombi kabisa. Bwana apewe sifa. Unasikia chongea? Ulikuwa unafanya kazi kwa unyenyekevu, mtiifu, unafanya kazi kwa bidii, unatii kila maelekezo. Ghafla Ibilisi anakuja kwamba no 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 no, anaanza kuintroduce, anageuza nini? Mind. Bwana apewe sifa. Hata katika ulimwengu wa roho, wa damu na nyama, vita tulionayo huko mtaani, watu wanaweza kusema chochote, maneno yote wanaweza kusema. Lengo si kwa sababu wanakuataki, ni lengo kugeuza mind yako. Ikiwatii umeanza kufunction kama wao. Are you listening? Are you listening? Bwana apewe sifa. Uchawi una nguvu kwa sababu leo mind za watu wengi zimejaa nini? Uchawi. That's why there is a manifestation of the power of wishes. Bwana asifiwe. Kwa unakuta unaomba maombi, hauombi baraka, unaomba kama vile mchawi unamuona pale. Bwana apewe sifa. Kwa sababu mind yako imekamatwa katika ulimwengu wa nini? Wa wachawi. That's why hata akitokea panya hapa, akili yako, kwa sababu mind imekamatwa na understanding ya kichawi, hata panya utaanza kumkemea. Bwana apewe sifa. Wakati kuchukua bakora kumpiga panya akafa, ila mind inajua, oh my God. Bwana apewe sifa. Kama mind ingeambiwa kila kitakachotokea mbele yako ni Roho Mtakatifu, hata ingetokea panya ungesema take Holy Spirit. My God. Bwana apewe sifa. Hear me. Kwa sababu walikuambia paka ni mchawi, kwa hiyo mind yako imejua paka nini ni mchawi. Kwa hiyo na wachawi wana function katika ulimwengu wa mind yako, watakuja kwenye level ya paka hata kama atakuroga, kwa sababu wanajua mind yako ili function katika ulimwengu wa wao, lazima waje kufanya according of your mind. Ndio maana anasema and be transformed, na mfanywe upya, mfanywe upya kwa kugeuza nia zenu. Leo nia yako ikibadilika, mwanangu, umebadilika. Bwana apewe sifa. Sasa shetani kazi yake ni kubadilisha nia in the negative side, na Yesu ni kubadilisha nia in the positive side. That's why Yesu anasema enyi wagonjwa semeni tumepona.
Wewe kwenye mind yako unajua ni mgonjwa, ndio maana unaumwa. Oh my God. Leo ukisema mimi nimepona, ugonjwa umepotea. Are you listening? Are you listening? Yaani wewe unajua ndio broke, hauna hela. Wenye mind ya hela kila saa wana oh my God, oh my God, oh my God. Wale wenye mind ya money, pesa haipungui kwao. All the time they are receiving money. All the time they get the chance of money because their mind are transformed in the realm of money. Unasikia chongea? Bwana apewe sifa. Yaani wewe ndio uko broke. Na Ibilisi ameteka hiyo fikra iendelee kuwa broke. Ukiamka asubuhi hauoni fedha kwa sababu ndani yako unaona hamna fedha, mimi maisha yangu magumu. Amen. Wakati wenzako wanamwaga nyama dampo, wewe unatafuta dagaa. Bwana apewe sifa. Unasikia? Wana macho kama wewe, wana kichwa kama cha kwako, miguu kama nani ya kwako. Lakini tofauti yao ni mind. Yeye ana mind yake inawaza about. Sasa wewe kwa sababu bado unadai unawaza laki moja moja, na ndio maana una oh my God, oh my God. Siku mind can be transformed, ukasema now I'm from this level of thinking, nimetoka kwenye hii mind ya kusema nyumba ya chumba kimoja na sebule, na mind yangu ina think about gorofa katika apartment nyingi. Mind, if your mind will be transformed one day, say one day you shall be in that dimension. Tukiangusha kila ngome za mawazo mabaya. Yaani wewe uko hapa unawaza unachukiwa au pendwi, nani na nani hakupendi, huyu mtu ni mbaya kwako. Yaani ndio mind iko hivyo. Ukimwona anipendi huyo, amen. Siku mind ikibadilika kwamba ananipenda, uadui imeisha. Oh my God, Bwana apewe sifa. Amen. Ni mind inasumbua. Mwambie mwenzako mind inakusumbua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu anamtemea mate. Yeye wanamtemea mate, anafanya kila aina ya uharibifu. Yeye mind ya Yesu ni kwamba he is a king, and anajua kwamba this is the way to be the king of kings, is the way to be the king of kings.
Amen.
Kwa akuangalia mate, kuvuliwa nguo, kupigwa vita, he knew is the way to be the king of the kings. Kwa hiyo mind yake ilikuwa inaamini sitoweza kubadilika, I cannot change. Bwana apewe sifa.
Amen.
Because I know I'm going to be the king of kings. Ni kwamba mind imeambiwa hivi, maji Dar es Salaam ni machafu, amen.
Amen.
Lazima uyachemshe. It's okay, it's okay, it's okay. Lakini kijijini mimi nimekunywa maji kwenye mto. Kule wakina mama wanafua nguo za watoto wachafu, amen. Huko chini tunakunywa maji na tuogui. Kwa sababu because our mind was oh, paladisha mayanta masaya.
Amen.
This is the faith. This is the faith. Hiyo ndio imani, amen.
Amen.
Your mind. Praise God.
Amen.
Kansa haikuwepo. Kansa, HIV, si malaria, hayo magonjwa yakuwepo. Hata corona iliua watu wengi ambao mind yao kila saa ilikuwa inafikiri corona. Ukisikia mtu ana corona anasema corona, lakini wale wa Masai ambao wao mind yao haielewi corona, hata ungekoa Masai 24 mind isingepata corona. Oh, makaladish. Be transformed.
Amen.
Hallelujah. You need to be transformed by renewing your mind today.
Amen.
Are you listening?
Yes.
Are you listening?
Yes.
Leo mind yako inafikiri kale kajumba kamoja ambako yani mtu ananiambia mimi nahamia hivyo hivyo kabla sijamaliza. Ni mind, mwambie ni mind. Ni mind. Lakini wenye mind anasema hii nyumba hatuwezi kuijenga kwa jinsi hiyo. Hii nyumba itajengwa kwa mfumo A, B, C, D. Na tunaingia tuna all furnitures. Tunaingia tuna mambo yote tunamaliza kwa sababu mind imebe transformed.
Amen. Amen.
If your mind is transformed today, if your mind ikibadilika leo, maisha yako yote yamebadilika. Oh, makaladisha.
Amen.
Mind yako inakwambia una hela na ndio maana una, lakini ikiambia nataka nipate bilioni, ndani yako akasema no, I need 1 billion, 1 billion. God will provide a way of 1 billion. Oh, makaladisha.
Amen.
God cannot provide the way of 1 billion until your mind has been transformed. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Bwana anasema mlikuwa na mnapiga vita vizuri, ni nani aliwageuza nia zenu mkamrudia shetani?
Amen.
Bwana apewe sifa. Vita yenu mlikuwa mnapiga sawa sawa, mnasonga mbele, lakini anatokea kiumbe au mtu au mwanadamu anabadilisha mind.
Amen.
Oh, makalada, anabadilisha mind. Nani ananielewa?
Amen.
Watu waliofanikiwa wote, tofauti waliofanikiwa na maskini ni mind. That's why Unaweza kuwa unaomba 24/7 ukawa na maisha mabaya magumu. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa sababu Biblia Paulo anasema nitaomba kwa roho na kwa nini?
Kwa akili.
Na kwa mind, kwa akili pia. Naomba kwa roho na kwa akili. Yanapoomba, kazi ya maombi ni kubadilisha mind. Maombi ambayo hayabadilishi mind sio maombi, achana nayo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama maombi yako hayawezi kutengeneza kubadilisha nini? Mind, achana. Listen. Unaposema uchawi umeniacha, kwamba jamani namshukuru Mungu, amen, uchawi umefanyaje? Au prophet hapo naomba nimepona. Ni kwamba hivi tunaposema pokea uponyaji, ndani yako unaanza kusikia kupokea. Bwana apewe sifa. Ukisikia kupokea, ile ngome ya ibilisi iliyokuwa imeteka fikra yako inaanza kuachia, unaanza kupokea. Ghafla unasikia mwili, mbona mwepesi? Sio mwepesi, ni kwamba mind imeachiliwa.
Amen. Amen.
Utumia ni mind.